Wa kuwatuma maafisa wa polisi 1,000 nchini Haiti kukabiliana na majangili umeendelea kuibua hisia mseto, baadhi ya viongozi na Wakenya kwa jumla wakipinga mpango huo. Haya yanajiri hiyo ama siku moja tu baada ya Rais William Ruto kutia saini mkataba na Haiti, hatua sasa inayopiga jeki mpango huo. Na sasa kikosi cha Kenya kitaongoza kikosi cha mataifa cha usalama kurejesha utulivu katika taifa hilo la Caribbean. Haiti imekumbwa na ghasia za magenge kwa miongo miwili ama miongo kadhaa, lakini wimbi la ukatili liliongezeka baada ya mauaji ya Rais Jovenel Moise mwezi Julai mwaka 2021. Paul Kirobi na ukito wa taarifa hiyo.
Maafisa wa polisi wa Kenya wakiwa tayari wameanza kujiandaa kwa safari ya kuelekea nchini Haiti kukabiliana na majangili. Hatua ya Rais William Ruto kutia saini mkataba na serikali ya Haiti imeibua hisia mseto humu nchini, huku aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa akitia doa mpango huo. Eugene anasema kwamba taifa linashuhudia utovu wa usalama na maafisa wa polisi wangeelekezwa kwa hilo badala ya Haiti. Naye mbunge wa Bumula Wamboka Wanami akizungumza eneo bunge la Tongaren katika kaunti ya Bungoma ameitaka serikali ya Kenya Kwanza kuheshimu uamuzi wa mahakama na kutowapeleka maafisa wa polisi Haiti.
That is the only way we are going to build a government. Na huko Haiti kumewaka moto. Sisi hapa Kenya tuko na insecurity mingi. Watu wetu wanauawa Baringo, hata hapa kwetu hapa nyumbani iko insecurity. Hapa iko insecurity ama iko? Sasa sisi tunataka polisi wabaki hapa Kenya wafanye kazi yetu hapa.
Hapo jana Rais Ruto alihakikishia jamii ya Umoja wa Kimataifa kwamba serikali ya Kenya ina uwezo wa kushirikiana katika safari hiyo ili kurejesha amani nchini Haiti.
And I ask members of the international community that we owe it to the children in Haiti that have no peace, to the women in Haiti that experience violence, and to fellow humankind that have no security.
Wakenya tuliozungumza nao wamekashifu hatua ya serikali kuwapeleka maafisa wa polisi Haiti, wakisema kuwa wanahitaji maafisa hao kuliko wananchi wa Haiti.
West Pokot asaidie watu wenye na wao ovyo ovyo, mpaka walimu na wao ovyo ovyo, na serikali iko hiyo. Serikali tunasaidia, usaidie watu wa West Pokot, tatukubali hiyo maneno, askari aende ng'ambo afanye nini?
Kwa siku mbili sasa, milio ya risasi imekuwa ikisikika katika taifa la Haiti, hasa katika maeneo ya uwanja wa ndege. Maafisa wa polisi wanasemekana kuuliwa katika makabiliano hayo ya siku ya Alhamisi. Ubalozi wa Marekani umetoa tahadhari kwa wananchi wake dhidi ya kusafiri nchini humo, ikisema kwamba wananchi wake wanafaa kuhamia maeneo salama. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.